Wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Sahil alaina umurana kullaha waghfir lana dhunubana wa mashayikhina wa man 'allamana wa ta'allama minna birahmatika ya arhamar rahimin. Tunaendelea darasa yetu ya usul fiqh. Tumefika ukurasa wangapi?
143. Qala al-awwal, dalilu al-awwal al-Quran.
Ukurasa 143. الدليل الأول القرآن. القرآن تعريفه وحجيته. Ataizungumza Qur'an kama ni dalili kuu au dalili mama katika sheria ya Kiislamu na hoja yake. Al-Qur'an ashhar min an yu'arraf. Qur'an ni kitabu kitukufu mashuhuri sana, hakihitaji hata sisi kukitambulisha kwa watu, kinatambulika. Wa ma hadha faqad i'tana al-usuliyun bi ta'rifi, lakini juu ya hivyo wanazuoni wa kiusuli wameshughulikia kusema, kutuambia nini Qur'an. Wa dhakaru lahu ta'rifa shatta harasa kullu minhum an yakuna ta'rifu jami'an mani'an. Wanazuoni wametoa taarifu, definition nyingi tu za Qur'ani, nini Qur'an. Kila mmoja katoa na kila mmoja alichunga kuwa iwe taarifu yake jamian mani'an, imekusanya vitu vyote vya msingi na imezuia visivyostahiki kuingia ndani. Wa min hadhihi taarif, miongoni mwa hizo Al-Qur'an huwa alkitabu almunazzal ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kitabu kilichoshushwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almaktubu fil masahif, kilichoandikwa kwenye misahafu. Almanqulu ilaina anhu naqlan mutawatiran bila shubha, kimegurishwa, yani kimenukuliwa kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia masahaba na tabi'in na tabi tabi'in mpaka kimefika kwetu sisi, hakuna chembe ya shaka. Wapokezi walikuwa ni umma wa Kiislamu, makundi kwa makundi, tabaka kwa matabaka. Si kitu ambacho labda kapokea mpokezi fulani mwingine hakupokea, ili tuseme je, huyu thika au huyu si thika. Sio hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuchunguza na kutizama wapokezi, kwa sababu upokeaji wake mutawatiran. Na mfano hai ni kama hivi wewe mwenyewe ulivyoinukia na hivyo ulivyo sasa hivi, kama ni mtu mzima ukaiona Qur'an inavyonukuliwa. Yaani Qur'an sisi tumejifundisha kupitia walimu wetu, na ndiyo Qur'an hiyo hiyo mpaka tumehitimu, mpaka na sisi tumesomesha na wengine wamesoma kwetu mpaka wamehitimu. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, generation kwa generation, kizazi kwa kizazi. Katika kila kundi ni matabaka kwa matabaka, bali kwa lugha nyepesi, umma kwa umma. Almaktubu fil masahif, kimeandikwa kwenye misahafu na kimenukuliwa kama alivyosema. Wala khilafa baina almuslimin anna alquran hujja ala aljami, hakuna khilaf, Waislamu wote wanasema wazi kabisa, hakuna anayepinga kuwa Qur'an ni hoja kwa watu wote. Yani ikija aya hiyo ni hoja tayari, na hasa hasa ikiwa hiyo aya iko sarihi, iko wazi. Lakini juu ya hivyo watu wanavutana kwenye aya ambazo ziko wazi, kwa kutafuta neno katika hilo, alafu wakaliingiza, alafu wakaanza kulitafsiri na kuanza kubishana kwenye hilo neno wakati hapana mabishano. Na itosheleze tu kuwa walifika pahali watu mpaka wakauliwa kwa mvutano na mbishano juu ya hii Qur'an. Sawa eh?
Na wote wanakubali kuwa Qur'an kalamullah, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walichovutana kikubwa kwenye hii Qur'ani, je, ni sifa ya Mwenyezi Mungu au si sifa ya Mwenyezi Mungu? Wako waliosema ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni sifa ya Mwenyezi Mungu, mbona iko mikononi mwetu sisi? Je, sifa inatengana na mwenye kusifiwa au ni athari ya sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na wote hawana ubishi kuwa Qur'an ni kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na ushahidi umo ndani ya Qur'an, sawa wa kusema kuwa haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sawa. Lakini juu ya hivyo ubishani ukaja mkubwa sana, mpaka watu wakakufurishana, watu wakauana. Imam Bukhari akapigwa pande kubwa sana kwa sababu ya hii Qur'an, wengine wakafungwa magerezani na mfano wake. Kwenye surati Tauba kama sikosei, aya ya 6 labda itakuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah. Kwa hiyo Qur'an ni kalamullah. Atakayebisha bisha akasema si kalamullah, sasa hiyo itakuwa shida sasa. Manake ni kuwa wewe unapingana na sarihul aya, unapingana na aya ambayo imezungumza wazi kabisa kuwa haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wewe ukasema haya si maneno ya Mwenyezi Mungu, na huo utakuwa ni mtihani mkubwa sana. Lakini sasa ubishi ukaja akasema kalamullah sifatullah. Sasa ubishi ukaja hapo kwa madamu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukaendelea sasa ubishani, sasa sifa ya Mwenyezi Mungu vipi? Sawa eh? Kwa hiyo turejee kwenye sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu amezungumza na Nabii Musa. Wakallama Allahu Musa taklima, kallama. Sawa eh? Kwa hiyo wa upande mmoja wakaambia basi kama ni neno kallama Allahu Musa taklima, sawa eh? Kwa hiyo sifa ya Mwenyezi Mungu atakallum, na sio sifa ya Mwenyezi Mungu neno alkalam. Sawa eh? Kwa hiyo kallama yatakallamu kaifa ma sha Allah subhanahu wa ta'ala, fallahu mutakallimun wa laysa biakhrasi, Mwenyezi Mungu ni msemaji, kwa maana ya kuwa akitaka kusema Mwenyezi Mungu anasema, anaamrisha, anafanya lolote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sawa eh? Na unapomsifu wa Mwenyezi Mungu ni msemaji, maanake yeye si bubu. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo wakallama Allahu Musa taklima. Sasa mvutano mkubwa ukaja sasa, sifa ya Mwenyezi Mungu ni kalam au takallum? Hapo mvutano ukaja mkubwa, mvutano kweli kweli, mvutano kweli kweli. Sasa na yote hii ni ile malizio wa maneno, utamalizia vipi? Kwa sababu unaposema sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ya Allah Jalla Jalalu, as-sifa la tanfak anil mawsuf. Sawa eh? Sifa haitengani na mwenye kusifiwa. Sawa eh? Na mabishano sasa yanakwenda mbali zaidi, kwa sababu unaposema kuwa asifa, sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi je, itakuwa ni makhluq si makhluq? Sasa hapa ndo pakaenda. Kwa hiyo Qur'an itakuwa imeumbwa haijaumbwa, sawa eh? Waliosema umepita muda, waliosema kuwa makhluq wakauliwa na wakapigwa wakaadhibiwa wakateswa, kila mmoja na lilomfika, sawa eh? Wengine wakapigwa pande, au waliosema makhluq, na wengine ikaja muda fulani waliosema hii ni ghairi makhluq wakafikwa na kufikwa, mabishano kwa mabishano, na dola ikawa ndiyo imeingilia kati, tena kwa zama tofauti, zama hizi za khalifa fulani. Kwa hiyo imekuwa watu yeye anaunga mkono kauli fulani, atakaenda kinyume ya kauli hii, kwa hiyo huyu kasema maneno ya kufru, hukumu yake ni kuuawa. Mtihani mtupu kawa.
Na ni masail za khilafu na ni masail za mitihani kweli, mtihani mkubwa sana. Hatupendi kuzifufua katika zama zetu, lakini Qur'an kila mtu anaijua. Kuna vitu si vya kubishania. Qur'an ni maneno ya Allah, maneno ya Allah. Kama masahaba hawakubishana wakati huo wakaanza kuuliza hii ni sifa au si sifa, na sisi tusiingie kusema hii ni sifa, hii si sifa, tukataka kufikia pahali kwa kuanza kukufurishana. Sawa? Kwa hiyo Qur'an ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Allah, kalamullah Subhanahu wa Ta'ala, ameshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ameletwa kwetu. Sawa? Na maktubun fil masahifi na mahfudhun fi sudur. Sawa? Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal hiya ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm wama yajhadu biayatina. Sawa? Kwa hiyo ni ayat bayinat fi suduri alladhina utul ilm, yani ni aya tukufu zimo ndani ya nyoyo zimehifadhiwa. Kwa hiyo kama zilivyohifadhiwa humu kwa maandishi, na ndani ya nyoyo za waja zimehifadhiwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuitoa anatoa. Yaani hakuna mtu mwenye ujanja wa kusema mimi nimehifadhi sehemu fulani ya Qur'ani, sura fulani ya Qur'ani nzima. Mwenyezi Mungu akitaka kuitoa anaitoa tu yote. Sawa? Wa annahu al-masdar al-awwal litashri'. Kwa hiyo Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu kama mfano wa vitabu vingine, na Qur'an ni hoja kwa watu wote. Wa annahu al-masdar al-awwal litashri', na hichi ndiyo chanzo cha mwanzo kabisa, bali ni hoja kwa viumbe wote. Walburhan ala hujjiyati annahu min indillah. Sasa kwa nini Qur'an iwe hoja? Kwa sababu kwanza ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatoka kwake. Madamu maneno ya Allah, tena sisi tuna neno letu. Sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Sawa? Ona itakuwa ni sura Al-Ahzab, huenda ikawa aya ya 36. Ndio, alhamdulillah. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haimpasi mu'min awe mwanamme awe mwanamke, pale ambapo panashuka hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema hichi, ikawa wewe tena una khiari ya kukubali, kukataa. Kwa hiyo maana yake kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu ni hoja. Likija neno la Mwenyezi Mungu, langu na lako tupilia mbali pembeni, halina maana yote. Sawa? Naam. Waman yasi Allah, sasa atakayekuwa maneno kama hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye akayaasi akafanya anayotaka yeye, akaasi na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad dhalla dhalalan mubina, huyu amepotoka upotovu uliokuwa wazi kabisa. Sawa? Na hii ni mfano wa aya ya 64 naona ya surati An-Nisa. Sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala wa rabbika, kwa kiapo, aya 65, so ya 64. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wa watu lazima warejee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, atakachosema yeye akina wakirudi. Na ushahidi wa hoja yake vile vile aya 59 sura hii, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasula wa ulil amri minkum. Na wanazuoni wakasema katika balagha na ya Qur'an ni kuwa neno atiu Allah wa atiu ar-rasula limekaririka kuonesha kuwa ta'atullah ta'a mutlaqa wa ta'atu ar-rasuli ta'a mutlaqa.
Sawa eh? Kwenye machambuzi anasema Mwenyezi Mungu akikuamrisha kitu tena hapa hapana mjadala, chochote kiwe, ikiwa akili yako inakubali au akili yako haikubali. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua, nyie hamjui. Kwa hiyo hata ukisema lakini unaona kama ni msaada kwa watu hivi vikoba, sijui vidude gani, yani kiufupi lugha nyepesi riba, sijui kama hiyo vikoba vitakuwa meta, sijui vikoba kitu gani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Sasa ukisema lakini hii riba ni ndogo na hii riba kwa kweli tuna lengo la kumsaidia mtu, na pengine iwe riba kweli ni ndogo, pengine labda iwe ni asilimia ndogo sana, ni kuwa wewe bwana, chukua hizi hapa milioni 10, nenda kafanye kazi, sawa eh? Na tunakupa kwa muda mwaka mzima, usitulipe sisi chochote, lakini baada ya mwaka mzima utakuwa unatulipa kidogo kidogo, na tunakuwekea kuwa utatulipa hata kwa miaka 5, na ukitulipa huko utatulipa milioni 11. Sasa mtu ukitizama miaka 5 umepewa milioni 10, sawa? Alafu miaka 5 wewe kila mwezi utakuwa unachuma kiasi gani kwa hii milioni 10? Sasa wewe kila mwezi unachuma labda milioni 2, au tuseme unachuma labda milioni 1 kwa mwezi. Yaani tufanye mfano, labda mtu mmoja leo alikuwa anaonyesha gari, nimtizamie gari umenunua, unaikodisha, na kila mwezi au kila siku unapata shilingi 30,000. Kwa hiyo kwa mwezi unapata shilingi 90,000. Kwa hiyo sema wewe safi yako sio 90,000, 900,000, samahani. Sema safi yako wewe ni 500,000 tu, sio 9. Zile nne zote zitoe, ya mambo yote yale. Ikawa safi yako wewe ni 500,000. Kwa maana ya kuwa kwenye mwaka mzima wewe unapata ngapi? Safi utapata milioni 6. Sisi tumefahamiana eh? Kwa mwaka mzima. Miaka miwili utapata milioni 12. Sasa ikiwa mtu kakukopesha akakupa kwa miaka 5, akakwambia mwaka mmoja tu na hakufunga biashara kwa wewe, yeye anataka pesa maalum, sio kwa kaingia kwenye biashara iliyokuwa imewekewa mipangilio na utaratibu maalum, kama mfano mudharaba, sawa eh? Kwa bwana nakupa pesa hii tuingie kwenye mradi, share nusu binusu, au asilimia kwa 40 kwa 60, sawa eh? Au naingia mimi nakupa mtaji wote mzima, wewe utatumia nguvu yako, tutakachopata tugawe nusu binusu, faida hasara, haiko hivyo, sawa eh? Yeye anataka pesa yake kamili na anataka faida ya milioni 1, ambayo wewe milioni 1 hii unaichuma kwenye miezi miwili tu. Sasa ukitizama unaweza kukuta basi faida kama hii itakusaidia kweli mtu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Na hata mtu kama atakwambia mfano anakukopesha mimi nitakukopesha wewe, una shida 100,000 nakukopesha, ikifika mwisho wa mwezi wewe niletee 100,000 na shilingi 2,000. 2,000 kitu gani kwenye 100,000? Lakini ishaharamishwa, hata iwe shilingi 100, iwe shilingi 1 pia ishaharamishwa. Kwa hiyo akili ikikubali, akili isikubali, madamu Qur'ani ishasema hili haramu haramu, hakuna mjadala. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ishasema kuwa dirham ya riba basi, yani kwa kulinganisha na maasi ya dhambi, basi ni sawa na mtu kumzini mzee wake katika jaufil Kaaba. Sasa hapana mjadala. Sasa hivi ni vitu vimekuja vya maandiko, vya nukuu, ima Qur'an ima kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tusilete falsafa, iwe ni watu wafanya biashara, iwe ni shirika, iwe ni wizara, iwe hata ni serikali, madamu hili ni la haramu liwekwe pembeni, kwa sababu hili ni haramu, maanake litatunyima baraka. Sawa, Allah subhanahu wa ta'ala ndivyosema. Kwa hiyo mambo ya riba yatanyima baraka, yataondosha kheri na yataleta shari. Watu wafuate zile njia za kisheria ambazo watu wanapatia kheri ndani yake kubwa tu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala taa yake ni taa mutlaqa, na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni taa mutlaqa. Na hao viongozi basi wameshartishwa wawe ni Waislamu na wanaongoza kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Sasa hapo ndio pataingia, na juu ya hivyo basi taa yao si taa iliyokuwa mutlaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Sawa, imefungwa. Walburhan ala annahu min indillah ijazu. Sasa Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatoka kwake, na dalili ya kuwa ni maneno yake si maneno ya mwingine. Ijazu kuwa alitangaza yeye kuwa haya maneno ni miujiza, hakuna mtu yote anaweza kuleta maneno sawa na haya, hata kama lugha zinafanana, hata kama herufi ndio hizo hizo. Qur'an imetumika herufi za Kiarabu tupu, hakuna herufi yoyote iliyotumika, si ya Kiingereza ukasema labda Waarabu hiyo hivyo bana, kawapiga bao, manake kawaambia lazima walete Kichina, watakiletea wapi? Sawa eh? Lazima waingize Kihindi, watakiletea wapi? Lazima waingize Kiswahili, watakiletea wapi? Hakusema hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bisurati min mithli wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Wameambiwa aya ya 23, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, kama nyinyi mna wasiwasi haya tulomshushia huyu mja wetu kuwa haya si maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno yake, fatu bisurati min mithli, basi leteni mfano hayo wa hiyo Qur'an, leteni sura na nyie, na uchache wa sura ni aya 3. Sawa? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Au leteni aya 4, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maneno mafupi tu, mtu anatunga beti ya shairi, mashairi kwa mashairi, ukiyatizama huyu jamaa bwana ana lugha. Au anatunga maneno ya dua hivi, ukiyasikiliza mwenyewe mashallah, hapa bwana kaandika, sio mchezo. Hawa wote waliokuwa mabingwa wa kuandika lugha ya Kiarabu wameambiwa leteni basi sura tu ndogo, maneno machache tu ya Qur'an, maneno machache, fumeni tu maneno 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, maneno machache. Nyinyi mnafuma maneno kwa maelfu, sasa fumeni maneno machache tu, lakini iwe sawa na Qur'an, haiwezekani. Na ndio maana kuna baadhi ya jitihadi za wanazuoni wamesema maneno ya Mwenyezi Mungu ni miujiza, kwa maana ya miujiza. We hata ukitaka kutunga hayaji, na uende kawa ndio ukweli hasa. Sio kuwa Waarabu walikuwa hawajui Kiarabu, magwiji kweli kweli, na ndio maana ikawa ndio challenge, ndio miujiza. Leteni nyinyi, si mnajua Kiarabu, lakini tunakwambieni haya maneno ya Mwenyezi Mungu hamwezi kuleta mfano haya, hamwezi kweli, hawakuweza mpaka leo. Na mpaka leo hiyo tahadi ipo, yani hiyo challenge mpaka leo ipo. Aliyekuwa anayeweza kutunga sura alete mpaka leo, na makompyuta yote yaliyokuwepo na madude na mijitu miprofesa na mavyuo vikuu watunge. Wako waliotaka kujaribu kutaka kushindana, wako waliojaribu kutaka kupekua, tafute kuna kosa gani kwenye Qur'ani. Mwisho anaambukia mtu, anashuhudia tu, anasema la ilaha illallah, haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Kila anakojaribu, kila anakokwenda anakuta hakuna. Sijui tumefahamiana eh? Yanqalibu ilayka albasaru khasian wa huwa hasiri, mtu anarudi kala hasara, anajuta, ana chochote anachofaidika. Huwezi ukashindana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama sayati bayanu baada qalil, kama tutakavyobainisha baadaye kidogo. Wa idha thabata kaunu min indillah bidalili ijazi wajaba ittiba'u min qibal aljami', madamu ni maneno ya Allah na